Serikali inatekeleza ujenzi wa viwanja vya mpira vya miguu vya Arusha, Dodoma na Fumba Zanzibar, pamoja na Ilemela jijini Mwanza, pamoja na akademia na hostel katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali inaendelea na ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru Dar es Salaam, Amani na Gombani vya Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya CHAN 2023 na AFCON 2024. Aidha, serikali inaendelea na mpango wa ukarabati wa miundombinu ya shule 56 za michezo pamoja na viwanja vitano vya mpira wa miguu vya Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa kuna walimu wa kutosha wa michezo, serikali imekuwa ikiongeza udahili katika vyuo vinavyotoa mafunzo ya walimu wa michezo, hususan Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo hadi kufikia mwaka 2023 na 24 jumla ya wanafunzi 812 wamehitimu katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa imeendelea kusajili mawakala wa michezo mbalimbali, ambapo jumla ya mawakala 233 walisajiliwa kuanzia mwaka 2018 hadi Disemba mwaka 2023.
Mheshimiwa Ramadhani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ingawa serikali imetoa majibu mazuri sana, naomba niulize swala moja la nyongeza. Ni lini sasa viwanja vipya ambavyo serikali ina mpango wa kuvijenga kwa ajili ya matayarisho ya AFCON vitakamilika?
Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa ratiba na mahitaji ya viwanja hivi vinatakikana kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwaka ujao 2025, tayari kwa ajili ya ukaguzi wa kikanuni wa CAF ambao utafanyika baada ya hapo kuhakikisha kama tuko tayari kuandaa michezo ya AFCON.
Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru sana Naibu Spika. Michezo mara nyingi huendana na mazoezi na wakati mwingine mazoezi hupelekea injury. Wanamichezo wengi katika kupambana hupata majeraha mengine ya muda mrefu. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha watu wote wanaojihusisha na elite sport professions waweze kupata bima ya afya ili waweze kuendelea kufanya vizuri katika michezo tofauti na ilivyo sasa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia kama ifuatavyo. Serikali imekuwa ikitilia mkazo mashindano yote ya professional ambayo yanahusisha timu ziweke bima kwa ajili ya wachezaji wao, na hata mahali ambapo serikali wachezaji wanatumika kwa ajili ya timu za taifa, serikali imekuwa ikihakikisha wachezaji hao wanakuwa na bima ili kuhakikisha hawapati madhara ya kudumu, na hata kama wakipata madhara ya kudumu serikali inaweza kuwatibia kwa kutumia bima hizo. Asante.
Na wachezaji wote wa Simba na bima, vilabu vingine viige Simba. Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumuuliza Naibu Waziri kwa sababu sasa hivi Mwanza imekuwa ikisahaulika sana kwenye michezo kwa kutokuwa na timu ambayo imeingia kwenye Premier League, na sasa hivi Pamba FC wana TP Lindanda wako katika Premier League. Ni lini uwanja wa CCM Kirumba utakarabatiwa ikiwa ni pamoja na ule wa mazoezi ya AFCON wa Ilemela utakuwa tayari?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nilijibu kwenye jibu la msingi, kwa sasa mpango uliopo ni kuanza kujenga kiwanja kipya cha Ilemela, lakini hata uwanja wa CCM Kirumba uko katika viwanja vitano ambavyo tunaanza navyo kuvikarabati ambavyo viko chini ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo nilishasema. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge asiwe na wasiwasi, wana TP Lindanda watakuwa na sehemu ya kuchezea michezo yao ya ligi kuu kuanzia msimu ujao ambayo itakuwa imekarabatiwa na itakuwa katika kiwango cha kupendeza. Asante.
Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Giga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 404 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Sababu kuu zinazosababisha tamaduni za kigeni kutawala kwenye sanaa zetu ni utandawazi pamoja na ukuaji wa teknolojia. Sababu hizi zimesababisha dunia kuwa kijiji, hali inayotoa fursa kwa wasanii kupitia majukwaa ya kidigitali kuona mambo mbalimbali yanayofanyika duniani na kuyaiga na hivyo kuathiri sanaa ya Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linafanya kazi ya kufufua, kukuza na kuendeleza sanaa zenye asili ya Kitanzania kupitia programu mbalimbali, mfano Sanaa Mtaa kwa Mtaa na BASATA Vibes.
ili kutoa elimu kwa wasanii kuhusu umuhimu wa kuzienzi tamaduni zetu kupitia kazi za sanaa na kushirikiana na wadau wa sanaa kuandaa matamasha mbalimbali yanayolenga kutangaza utamaduni wetu. Hata hivyo, BASATA linaendelea kuwachukulia hatua za kisheria wadau wa sanaa wanaokiuka kanuni za maadili. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha BASATA kwa kushirikiana na kamati maalum imetengeneza kivunge cha mtozi Producers Kit chenye vionjo zaidi ya 400 vya midundo ya makabila ya Kitanzania kitakachowezesha wasanii wa muziki kutumia midundo na vionjo vyenye asili ya Kitanzania.
Mheshimiwa Giga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali katika kulinda tamaduni za Kitanzania, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba kuna baadhi ya filamu watoto wa kiume wana act au wanaigiza kama watoto wa kike. Je, BASATA na serikali hawaoni kwamba hili linaweza kuchochea watoto wetu wa kiume waone kwamba kuwa watoto wa kike ni jambo la kawaida? Lakini swali langu la pili ni kuhusu maudhui na miziki au filamu za miziki zilizomo ndani ya mabasi yaendayo mikoani. Mavazi yanayovaliwa na vijana wetu mule ndani, hasa watoto wa kike, ni nusu ya utupu. Je, serikali au BASATA haioni kwamba hii ni kinyume cha sheria na kwamba ni tabia mbaya ambayo inaporomosha maadili ya nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye swali la kwanza ni lina mtego kidogo kwa sababu kazi ya wasanii pamoja na mambo mengine ni kuburudisha. Sasa wasanii wanaweza wakavaa uhusika wa aina yoyote. Wasanii mara nyingi wameimba nyimbo wakiigiza kuwa madaktari, wakiigiza kuwa waganga wa kienyeji, wakiigiza kuwa walevi, walioathirika na kadhalika. Kwa hiyo kuvaa uhusika ni jambo moja ambalo limekaa kimtego, na namna ya serikali kulishughulikia tunaangalia tu namna ambavyo kama litakuwa limezidi na lina akisi kupelekea kwenye kuisukuma jamii kufanya vitendo visivyofaa, hapo ni lazima tutachukua hatua. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaendelea kufuatilia kwa karibu kupitia Baraza la Sanaa la Taifa kuhakikisha kwamba maudhui yaliyopo katika filamu na nyimbo zetu hayakiuki misingi ya maadili ya Mtanzania, na tunachukua hatua kila wakati inapotufaa kufanya hivyo. Hata hivyo, tunaendelea kuwaelimisha wasanii kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na jambo hili na kuhakikisha kama na wao wanabaki kwenye misingi na maadili ya Kitanzania. Na jibu hili pia linakwenda kwenye swali lake la pili kuhusiana na mavazi ambayo yanakuwa ni nusu uchi kwenye nyimbo zilizorekodiwa ama filamu ambazo zinaonyeshwa kwenye mabasi. Tunachoendelea kukifanya ni kuhakikisha maudhui yote yaliyoko katika nyimbo ikiwemo video zake na filamu za Kitanzania hayakiuki maadili ya Kitanzania ili kuepusha tatizo ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema. Nakushukuru.
Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni upi mkakati wa serikali kuanzisha kampeni maalum kuondoa kasumba ambayo imejengeka kwetu sisi wa Tanzania kwamba tunapotumia mambo ya kimagharibi sana ni tafsiri ya kuonyesha kwamba tumestarabika? Mfano, mtu unapoonekana unaweza kuongea Kiswahili peke yake na huwezi kuongea Kiingereza, wewe hujasoma. Wakati wa China na Wafaransa hawajui Kiingereza na bado wanaheshimika. Au kuonekana ukiwa unatumia mivinyo ambayo inatoka nchi za magharibi, wewe umestarabika na ni msomi, lakini ukitumia mivinyo yetu ya ndani ya nchi wewe ni mshamba.
Mheshimiwa Sichwale, uliza swali lako.
Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Kama nimemwelewa vizuri ni kuhusu magharibi kuingia kwenye tamaduni zetu na maisha yetu ya kila siku. Dunia imekuwa kama kijiji, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hivyo ni swala la ridhaa ya mtu na namna ambavyo anataka kuendesha maisha yake, lakini sisi ambacho tunakifanya ni kuhakikisha tunaendelea kuelimisha. Pamoja na mambo mengine, kwa sasa tunafanya filamu ambazo zina maudhui ambayo yanaonyesha umuhimu wa kuweka mbele utamaduni wetu kuliko kuiga tamaduni za kimagharibi, na tunaendelea na swala hili kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia Baraza la Kiswahili la Taifa na Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa hivyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, ili jambo sisi tunaendelea kulifanya japo ni ridhaa ya mtu mwenyewe, anaamua anavyotaka maisha yake yafanyike. Lakini Tutaiweka katika namna ambayo itaonyesha kufuata utamaduni wa kimagharibi sio ujanja wote, na unaweza kuendelea kufuata utamaduni wa Kitanzania na ukaonekana una klasi unayotaka ionekane unayo. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Michezo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini niongeze kwenye hoja kwamba ili kuhakikisha wasanii wetu wanazingatia maadili ya Kitanzania, tumekwenda kubadilisha kanuni pale BASATA. Tumeingiza wadau wengine ambao wanahusika kwenye production ya hizo video na nyimbo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumwadhibu msanii wakati producer ndio anatengeneza ile content na anamwambia msanii avae vipi na abehave vipi. Sasa hata producer na wadau wengine wa kwenye production tumewaingiza katika mfumo wa kanuni na wanaadhibiwa ili kuhakikisha tunakomesha vitendo hivyo.
Mheshimiwa Jessica.
Asante Naibu Spika. Wizara hawaoni sasa ni wakati wa kuzuia, kwa sababu tunapambana sana na maadili ya watoto, kuzuia ule uhusika ambao unapelekea kuchochea watoto kuingia kwenye tabia zile mbaya, hasa wale wanaume kuact kama wanawake na baadaye kupelekea watoto kuona tabia za kishoga ni za kawaida.
Mheshimiwa Waziri.
Kama ambavyo nilijibu wakati najibu swali la nyongeza, moja ya maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Giga ni lile lile, ni jambo ambalo wizara inalitilia mkazo na inalifanya kwa nguvu nyingi kuhakikisha tunatoa elimu kwa wasanii wetu, lakini hali kadhalika tunachukua hatua pale inapostahili kufanya hivyo, kama ambavyo tunaona kwamba wanakiuka maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaendelea kulifanya kwa nguvu nyingi na tunahitaji ushirikiano wa kila Mtanzania kuhakikisha tunakemea jambo hili.